Yenu anavodata yuko live ila sura yako iko wapi hapo?
Kana watu nadhalilisha watu. I'm not here.
Lete sura hiyo.
Interview zako zote ni za kuchafua watu, kudhalilisha.
Interview zako zote za kuchafua watu wa kudhalilisha.
Sasa waandishi wanaokuhoji hao, ndugu yangu, nao nikiona mwandishi kaongea anything negative, naenda kumripoti bodi ya ithibati.
Bana wewe nenda. Hii unamripoti nani?
Yo mzee, usinichukulie poa.
Wewe mwenyewe kujiripoti, wewe mwenyewe ujiripoti kwanza.
Kuna watu wananifanyia kazi nawalipa mshahara. I will never entertain ujinga kwa mtu anayependa kiki.
I'll never entertain you ujinga. Anapenda wewe upendi, ungekuwa upendi ungelala, ungepiga mswaki mchana ukalala tena. Una tunaonyeshana baby, mimi nakujibu hapa.
Tutaonyeshana kweli. Wewe si umesema kwamba
Yaani uko live niko na wewe live. Kama unapata habari mbalimbali labda hajui, mimi niko na wewe live.
Arabi ni makaratasi au sheria inathamini na kuheshimu Arabi?
Alabini karatasi unalopewa kwa ajili ya kumkamata mtumia wako ni karatasi, utakuniambia ile ni bandage na wewe.
Na point of correction, mtoto wako anihusu
Mtoto wangu akuhusu, kwa nini ulienda kuongea mwanangu kakataliwa na Moje?
kabisa. Sijawahi kumwandika jina lako.
Moje wewe ulikuwa mtongozi Klaus, wewe tunafanya kazi, mpumbavu kakukataa kakunyima mtoto.
Dawati la jinsia ni wewe na baba watoto wako, wewe na
Ba mtoto wangu najua kachukua kipindi chako cha hala za roho na kuuma. Moje yuko kwenye kiti pale lele lele anatangaza, unaambiwa hala za roho watoto wazuri ho ho ho.
never napenda watu. So kama unahisi una battle hapa, you think we are battling here.
Baba Maila bwana mimi sawa unilelee ila bwana unanikosha bwana kukaa kwenye hicho kiti.
We are not battling here.
Wewe uko zako Wasafi unaumia na hala za roho hadi leo za nini?
I'm just telling you, kesi ipo pale,
Kesi iwepo, napenda kesi kuliko chakula. Kwa nini kesi zisiwepo?
vitu vingine vitafata, na hivyo unavyozidi kuongea ndio vizuri kabisa, kwa sababu nani mle mle unazama.
Yaani mimi sina kesi, sina deni, naishi da kweli, sina kesi, sina deni.
Hawa watu wa mitandao hawaji kukusaidia ng'oo, na wajua vizuri watu wa Instagram wanakuingilia ingia live, wanakubukia hakuna atakayekuja kukusaidia
Eti watu vijana. Afu wewe Div, acha kutishatisha watu. Hichi kisauti chako kama panya hichi. Nani anataka kusaidiwa? Mbona unaondoka live? Ushaona watu wanapungua wanakuja huko.
kwa sababu hata mwanzo nilipokupeleka mahakamani hakuna aliyekusaidia.
Baki hapo. Mahakama gani unanipeleka, unanibeba, unanifuata na guta?
Kimbilia kwa Zuchu, Zuchu mwenyewe hataki hata mazoea na wewe.
Wewe mbona unamuingiza Zuchu?
Ushakusahau yako inakusumbua.
Achana na Zuchu, vya Zuchu na vyangu havikuhusu. Mwenzio yeye aliandika kama wewe ulivyoandika. Mimi simogopi huyo Zula, simogopi bosi wako. Mimi mwanzo nilikuwa nakula nao sahani moja, chips ya keka na kata kipande.
Ya wema wote ushaongea kila, yani wewe tu my dear, achia mchezo
Wewe unaweza? Unajua anachokitengeneza hapa nini Duli? Anajaribu kuonyesha watu kama mimi kila mtu nagombana naye.
sifikiri,
Kwa nini nyinyi msigombane na mtu mwingine mnagombana na mimi? Si mnajua upepo mkiutaka mnaupata. Basi nawapa.
yani mimi nakomaa
Yaani wewe nani unakomaa na umeshakomaa, unakomaa leo, ushakomaa kitambo mama.
diva huyu not the new era, sio diva yule tena.
Eti diva yupe sasa umjui pia Gigi.
Na ndio maana maelezo pale nimeandika kama mtangazaji na kama mjasiriamali na miliki
Wewe Gigi ulionaye kichwani sio Gigi mimi. Unajasiria mali gani wewe? Wewe unalima mpunga na nani na matango kama Nicole, una ujasiria mali gani wewe?
mjasiriamali, sababu this is
Wewe una ujasiria upi? Wewe ni Nicole, unajasiri nini?
going to court. Ni mwanzo siogopi chochote kwenye kusimamia haki.
Yeah. Nani anaogopa lolote? Simamia haki.
Jamani, msikubali
Asa haki isije kukuakua. Kwanza unachosema sijui serikali ya Tanzania hairuhusu watu kubuliana.
na wamekuwa ameongea vibaya eti
Wewe kwenda kumbuli mtoto wangu, wewe leba unapajua? Wewe babake alikukataza, wewe shangazi yake.
nimetake action.
Umeteke action gani? Take hadi moto. Nunua expiring ili next time.
Kiko wazi, kiko wazi.
By the way niwape umbea.
Sasa mimi nimesema nirudishe video yako tu, hata maelezo sijapewa.
Hebu mtoe kwanza, sauti yake inakata kama mbu. Ana viewers, ana viewers, ana viewers, acha nimuendelee. Una viewers, una viewers, acha nikupe maneno sasa. Una viewers, una viewers, acha nikupe maneno. Wewe mtoto sikiliza. Hem, ngoja, nataka wanisikie mashabiki zake na wangu pia. Wewe umesemaje? Umeteki nini? Action. Mwanzo mimi nimeteki trailer kabisa. Action ikianza wewe ulali. Si unajua moto umeungua ndani sasa kinaenda kuungua kichwa chako eh? Sijui kama yani he moto. Hi babies. Mambo. Hi neighbor. Umenielewa hiyo? Kwa kama wewe moto umewaka ndani sasa hivi ndio kuwaka kichwa. Umesuka nywele za ndani ya wigi lakini hakikisha hata zimetubuka tubuka zimefungwa maana baby zitafungana, naenda kuzifunga hizo nywele. Alafu wewe unayemtisha unamjua? Unachambaje mtu uko live tu unaekagiza mchana huu mtu jamani, kimwanga kama hiki cha Mwenyezi Mungu cha Allah cha bure, kifilter cha haja. Unatuwekea sijui mashuka umeziba uso. Njoo uchambe mtu aone sura yako inachamba, unataka kiki. Iko hivi. Unajua hii ndio ya mwisho eh? Unafanya hivyo ili utrend, unataka hivyo watu wakuogope, wewe sijui Diva ni mtu fulani. Kwanza hukai sehemu ya dola 2500 pale kwa Kimambo. Pale hakuna apartment ya dola 2500, mwisho 600,000. Na anadaiwa baby. Si unajua anadaiwa? Deni lako ni kubwa, unatafuta mimi nije nipeleke polisi nikulipie kodi. We mimi sina hela we mtoto, we njoo taratibu. Mimi mtoto yule msema ndo namlea huku. Yaani hiyo kodi yako mimi yeye kwangu ni ada ya mwaka mzima sijui miezi 6. Wewe una kichaa. Baby wewe bipolar by no. Alafu unamthreat unamjua. Sema bila mimi utaongelewa na nani? Eh? Unajua Diamond mwenyewe amekupa kazi baada ya kumsema sana ile unamuona akaona ngoja akuheshimisha akunyoshe, akuweke pale alafu anakulipa. Cheki unavyoona aibu. Kipindi chako ndo kipindi ambacho yani kila siku wewe ungekuwa mbishanaji kweli, una mdomo ungebishana na Bushoke.
Wewe unajua mapenzi ungebishana na Bushoke ambaye baada ya kukuchamba kaenda kumvesha mtu pete ndio ujue wewe kakuvesha nani pete au umevuliwa pete. Oh, mtoto wangu, mtoto wangu. Wewe Maila anakuhusu nini? Uliolewa na ule kaka anaitwa nani Shehe. Shehe kakuoa, umedumu kwenye ndoa winji winji. Hata mtoto akukutemesha mate, hata kusema unakopa unatembea nalo Insta live huku analo. Ila shehe sasa hivi kawa kule. Mitoto anaibaluza kama photocopy. Kama atapisha chat papa papa. Wewe tafuta kizazi, achana na mimi. Mimi nitakustress. Yaani achana na mwanangu, achana na maisha yangu mimi na mama yangu. Kama baba yangu alinikataa ni kesi ya mama yangu na baba yangu baby. Kama mimi Moje kamkataa Maila, hiyo ni kesi ya mimi na Moje. Huyu Maila haimuhusu. My friend, dear friend, the old guy, old lady. My old lady. I bipolar ni no. Alafu kingine usichokijua, the ajali uliipata. Nyie kuna ajali alipata tunafanya Clouds, alipiga ubongo. Kwa kuna muda yule mzee anajiita Beyonce. Na umwambii kitu baba. Sasa mimi nataka nimuonyeshe namjua. Baby, kuna muda mwenzio I'm Beyonce. Kuna mtu anajiita Loveness. Sijui unanielewa wewe mtu. Kuna muda yeye ni Diva the Balls. Kuna time ikifika yeye anaitwa Giselle. Ah, wewe huyo kiboko bwana unataka kubishana na chizi. Sasa mimi si chizi. Tunazidiana. Kuna muda kwa mimi like I'm so Beyonce. Interview ile nilikata nikasema kishape kama Kagigi. Anasema shape yake kama Kim Kardashian. Wewe huyo mtu mimi wa kubishana naye au mtaka tuane akili? We mtu akaanza kaamua sasa hivi akasema yeye ni Beyonce na mkiingilia mnapigwa. Kuna muda anaweza akaja akasema mimi naitwa Giselle. Mimi Giselle namjua Tanzania ni mtoto mmoja tu wa shoga yangu mzuri hata anaitwa Black China. Ndio Giselle. Huyu Giselle, Giselle, Diesel sijui nani. Akitoka hapa hajakaa anaitwa Loveness. We Loveness, we Loveness tunamjua sisi mwenyewe ni kwanza ana kitonge hivi. Ukimwona kama mwanaume anatetea nchi huko, mdada akwambia hata manyonyo hana. Huyo ndo Love tunamjua. We Loveness gani? We Loveness hiyo. Mara atatoka hapo Beyonce. Baby, kama ni muunganisho yule kaka yule interview yake yule shehe. Kuna muda muelewi pia mkeo aliona tadata siku asikaitwa yeye Jay-Z. Wewe ataanza kwambia Jay-Z come over. Come over here, Jay-Z. Listen to me, my dear friend. If you want to come to the social battle, make sure your mental health is good. Make sure you have some advices. Unashauriwa cha kufanya. He? Well, Loveness alokuwepo ni wajua kali tu. Mtoto Jojo, mtoto lito lito, mtoto akinenepa kakonda, mtoto bado anapendeza. Wewe Loveness yupi? Lamata zinashatutambulisha Loveness ni mmoja. Wewe Loveness gani? Atokea hapa anakwambiaje? I'm the boss, nika 2 5 5 2 2 $2,500 USD apartment ila expired hauna. Nyie, mimi naongea kwa ushahidi. Mimi sikai wala hata milioni ila na expired extinguisher. Hii hapa. Twende tukaangalie. Hii hapa. Mlangoni expire extinguisher. Nikununulie weke kwako. Shenzi, una expire extinguisher utakubishana nami unaweza? Hii hapa. Umeona? Hii hapa. Umeona? Mambo, apartment za bei hii mlangoni mpaka ina vumbi. Nyumba hizi kongwe. X fire extinguisher ndio hii tunaongelea, hii X fire. Umeona? Fire extinguisher. X fire extinguisher, extinguisher. Na sio mimi tu. Kila apartment zipo. Sasa wewe abego, wewe uko which world of you? Rent $2,500. Wewe unajua bwi translate hapo milioni 7 fulani ilochangamka baby. Alafu wewe una extinguisher unalia. Sasa kimambo anakudai kodi ya nini? Alafu mbona hapo umepunguziwa, umepewa chumba cha 200,000 kwa 150,000, unadanganya watu, mimi najua. Sasa utaka nikuongelee nikusambaze hii hapa. Sababu umezoea kuwachafua, anakuchafua nani? Unajichafua mwenyewe kwa uongo. You are too fake. Hadi the only fake can't even type on you. Eh? Unakuja extinguisher ni kitu cha kusema huna. Alafu una mwanasheria. Mwanasheria yako kabla hajaenda mbele akununulia extinguisher kwanza. Msije mkatingishika huku na fire ex, yani nikawapa fire alafu hamwezi kunizima. Hamna fire extinguisher, nataka kuwasha moto. Wewe moto umekushinda kwako, utaweza wa huku Goba? Yo, ulianza kunichokonoa, oh, watu wa Goba mnakaa nyumba bei rahisi. Kwa sababu kila nikipa snap kwangu, mtoto kaa niko South, hebu ngoja nionyeshe nyumba yangu. Alafu onyesha na kwako palipoungua basi. So unachukua chukua apartment. Na mengine tawaingiza siwataka. Umeona hizi? Hapa ndo nakaa, mtoto anachola tu yule. Mtoto anakula chips, mtoto anachola. My life is better. Twende balcony, sitaki mtoto wangu asikie maneno mazito kidogo. Sasa wewe uliyekwenda huko, cheki, sio South hapa Abduli waambie. Hapa sio South. Hapa nyumbani kwangu. Nalipa kodi na haifiki $1,000. Wewe na expect tingisha fire tingisha moto ukija mimi nawe kuzima. Habari jirani. Sasa wewe nani ukanichanganya mimi ubongo? Unajua unapouchanganya ubongo pia baby utakuchanganya.
Alafu kuna watu ushazoea ukiwatishatisha anakuja dadiva, sio tusamee dadiva. Wewe sio dada, mama yangu, bibi yangu, bibi yake Maira, nisikize bibi yangu eh. Mimi unacheka. Usicheke, tunaongea na bibi mmoja hivi. Unajua utu uzima nao ukizidi. Mamangu mmoja kuna muda ameshafika umri anasahau vitu. Ukubwa mama. Kwa hata wewe ni mtu mzima. Sasa nikwambie ukweli. Katika vitu ulivyokosea, ungenitukana mimi peke yangu, sio kuniingizia hichi kiumbe kilichokaa pale kinakula chips huku kinachora. Umesema Maira, story imejirudia. Sasa wewe utaiandika. Yaani ndio utatoa kitabu chetu mimi na Maira. Oh, Farao and Poppy. Oh. Ah. Mimi siwezi jamani. Kwani wewe unamuogopa nani? Mawigi yako kwanza na mablashi mawili siyatumii. Nataka nikupe unachana ukiwa unaongea na mimi uchane nywele kwanza. Chana mawigi. Alafu kama unahisi kuna mtu unamtishatisha, Alabi ni kitu ambacho unakimiliki. Polisi ni wako pale, kuna central kama unavyosema kesi yangu ipo. Hiyo kesi uliokuwa na wewe mbona mimi sina? Mbona umechukua Alabi ya leo tena 2025 wakati ushasema una kesi yangu ya zamani? Afu nimekuchekeaga sana miaka ya nyuma, umenisumbua sana, umeniharibia sana mafuta na nauli we dada. Umeshanipeleka sana polisi kipindi Gigy Money nikiwa na mtoto mdogo. Unajua kabisa uwezo wangu wenyewe ni wa kupambaniza. Huku ninunue Lactogen, huku nimfanye nini? Unanipeleka vipolisi. Afu kajua sasa hivi bado ni yule yule. Wewe mimi nitakufyonza. Eti kaenda kuandika umenitishia amani, umesema utanipiga. Wewe bila kupigwa tu maisha yenyewe yashakupiga. Mimi nikamata na kupiga au nakutemea tu kozi pu. Vitisho tu unanitishia maisha. Maisha umeyatishia wangapi maisha? Wewe mwenyewe unanitishia mimi maisha. Wewe unanitishia mimi polisi. Babangu kama alikufa na gonda zake na alikufa kwenye majukumu yake, mimi wewe sikuogopi. Mimi mtoto wa polisi kudadake. Sasa mimi sikuogopi. Alafu hujui sasa. Kituo gani unanishtaki? Maana Central shangazi yangu Meli ndio yuko pale juu. Au hapa hapa Oysterbay, niambie kabisa nimpigie kakaangu Henry na Noeli. Yaani wewe unijui mimi wewe. Mwanasheria wangu Ruben sijui kalala sio atakuwa macho au Abilati. Maana baby sheria ninayo, hela ninayo, time ninayo. Alafu usichokijua sasa hivi Gigy wa zamani alikuwa ana vipombe pombe, sio vifegi fegi. Sasa hivi niko very sober na nitadili na nyinyi kwa akili timamu. Nyinyi si vichaa. Kila mtu anaumwa ila tumezidiana. Wewe pona kwanza. Mtu una sura 398. Unajua kwa maana sura moja, huo ni aibu. Eti unatafuta kabisa tagi. Eti umewashinda kina nani? Hakuna nilomshindwa. Ah, wenzi wote mmekimbilia polisi, sio wewe. Sio huyo nani huyo? Wanasema nani? Eti kuna mtu anakomenti umemshindwa Ankoti. Mimi nina voice za karibu na polisi na miamala ametuma. Mimi sijamshindwa, mimi nasikiliza, mimi na akili. Yeye ndo oh. Mmeenda polisi nyinyi, mmeshtaki nyinyi. Alafu sasa hivi mimi nina ushahidi tu. Mtu akishanifika hapa, yani huyo pia hajanishinda, hajanifika hapa. Wewe una miaka 5 una bifu na mimi. Bifu lipi? Miaka 5 years. Kila ukienda unataka kuonekana wewe ndo mzima Gigy chizi. Ina maana hata vichaa hawaonekani kwenye kioo tu. Hata kwenye simu hivi kichaa ukimwangalia uchizi. Unataka kunitumia akili kila siku unaonekana mimi sio mzima, wewe ndo mzima. Unanilipia kodi wewe unalipa ada yangu wewe. Kwa hiyo unataka kuniambia alosuka hizi nywele alikuwa naye sio mzima, najua namsuka mtu ambaye anaokota makopo akaokotea. Wewe nunua filter za 5,000 wewe. Filter za 200 zinakuzalilisha. Hii picha yake niloposti kama avatar. Ile kaeka hivi kama Wakanda Forever. Hii mimi sikuogopi bwana. Ah. Bwana wewe mimi siwezi bwana. Yo. Sheria sijui mwanasheria wako mwambie atakutana na wangu. Alafu usite wanasheria tena, tunaita attorney. My attorney, my advocate, my lawyer. I beg you, you better know English now. Find a good makeup artist for your health. Because the only thing you hate in your body is your face. Kingine nikwambie kitu, mi baba yangu amenikataa. Ila wewe umemkataa baba yako. Unamng'ang'ania baba watu mzee Malinzi. Baba yangu mimi naitwa Diva Malinzi. Wewe Diva Malinzi wewe. Kipele nini huyu? Babako mzazi yuko pale, si fundi seremala, unamkataa mzee wa watu. Ujue alisimama kwenye upande gani mpaka ukazaliwa. Wewe unamkataa babako. Mamako ashakuja hadi Clouds analia. Mwanangu, eti sio mamangu. Wewe utanikuta nichanganya mimi umemkataa babako na mamako umewakataa hivi kisa eti soma matajiri. Sasa wewe una akili wewe. Wewe unaniita mimi public toilet. Wewe unajua how important public toilet is. Utakuja ubanwe kwenye daladala ndio utajua how. The public toilet I'm public figure. What is being public toilet? Itakuwa ni shida. I'm public figure. Eh? Influential. Influential, confidential. Mwaka juzi tuligombana hivi hivi, akajifanya tena kupeleka mahakamani, nimekosa dili la milioni 50. Wewe ulipwi wewe. Hakuna mwenye mia. Akaja tena tio Diamond kanambia nimsamee. Safari Diamond usimuombe anisamee.
Muacha ninyooshe. Nataka kunyooshwa. Nataka tunyooshane. Wewe utaacha kuongelea ongelea watu mitandaoni kwa sababu hujui tumezaliwa wapi. Umeelewa? Hapo unasikia kitu Gigy kazaliwa chooni, ukafikiri mimi najichukulia kama chizi. Mbona mimi najichukulia kama Yesu. Kwani Yesu kaza kwenye boma la ng'ombe, kwenye boma hamna tu choo. Ila ng'ombe anakunya pale anakula hapa. Baby, mimi na Yesu ni mtu. Yaani naijua haki yangu, najua do's and don't, najua where I'm wrong, I know where I'm right. And mostly I know when I'm not wrong. And I know when someone is trying to take me down. Wewe unajaribu kunimanipulate mimi uonekane wewe mwamba, watu wa kuogopa. Hata kuogopa nani? Umeingia live hapa kisauti kama mbu. Nyenye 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 ngongo. Uingie live bila kugombana na mimi. Kwanza nikiacha kugombana nawe unajua utrend. Si unajua utrend? Watu wote hawakupendi kwa ajili ya ufeki feki watu. Kila mtu utagombana na watoto wadogo. Eti oh, unanuka. Baby, kunuka ng'onda. Si pambe mimi uko Tariki anashinda nalo huko basi. Wewe utakuwa unapenda shombo huyu tumuishi tukaishi baharini. Au wewe kwa mimi na mpapapa. Ushasikia papa gani inanukia? Wewe papa yako inanukia nini hiyo? Inatoa carbon dioxide au inatoa oxygen? Baby, hakuna kunakonukia, osha kwa wakati. Usikute unakutana mimi nimetoka chooni wewe ukapata harufu zangu mbalimbali zinakuvuruga hadi leo. Alafu wewe sio msagaji, unanusaje sehemu za mtu za siri hivyo? Kwa nini unapata kujua hadi harufu yangu ya mwili wewe? Who are you? Who are you to me? Eh, are you mad? Are you getting some physical problem to the maximum? Just buy experting show, you won't get fire. Huo moto uliowaka juzi umekuvuruga. Unaona kila mtu atakununulia furniture, unaona Gigy atakulipia kodi. Huo moto huo. Trauma. Umemtraumatize. Watu watakutraumatize pia. The trauma you have is not enough. I'm going to traumatize you more. Love. I'm going to give you trauma, the real one, huh? Eh? Because you really need a trauma, huh? I'm going to give you a real trauma. Because now you're trying to make me feel like nobody's stupid here. You are. Kimambo anadai kodi yake, mpelekee kodi yake, usijifanye muunguzo ukweti. Eti nimeunguza vitu. Ungenipa kwanza muda kidogo ili nilipie, nifanye furniture afu nitalipa kodi. Muongo, ashindi kuwasha karatasi la limu ndani ili tu moshi utoke nje aonewe huruma. Ogopa sana watu wanaoishi kwa kutaka kuonea huruma. Wewe uonee huruma, fanya kazi wewe. Tuwaonee huruma omba omba, tuwaonee huruma maskini, tuwaonee huruma ushelodi, tuwaonee huruma yatima. Na wewe ambaye jizere dola 2500 per month. Ah bro, I'm sorry. Please leave my name on your mouth. Alafu vita unaiweza. Tumalizane. Kama nilivyoongea, siku hizi watu hawafichani, kamera ziwepo. Unavyonifuata hapa mje mnanirekodi ili sio mnanikamata kiholela holela. Mimi ni kioo bwana, mkiniteka. Mimi ni kioo bwana. Mkija, yani join na defender. I'm at home relaxing. Au nikupe ratiba yangu. Leo naenda kwenye birthday hapo ya tajiri mmoja kanialika, kashanipa milioni 5. Niko vizuri, wewe njoo. Ah, wewe unanijua mimi. Jack ashanitumia hela hapa napokuambia niko lele lele. Hebu njoo, unagomana na watu walopokea hela show. Baby, tutakupokea hela show. Nina visenti. Are you okay? Oh. Sasa nisikilize. Kwanza nina maono. Mawigi yako mawili siyapendi, kama utakwenda gumana na mimi uyabadilishi. Lile kama la rangi ya bleach na kile kibobu kile. Usinichambie vile. Kisha unanichamba una nywele hata nani ya Vietnam raw hair kidogo tuchambane na class na level yangu. Unajua mimi muda wa kutype type kama wewe kuingia live afu sura sionyeshi. Watu wanashindwa kuelewa unaongelea nini. Njoo live show your face kwanza. Sio bora mimi najiedit kunuka. Mwenzangu kunuka utanawa. Wewe hiyo sura hata ukinawa mara 6 baby. Si ndio? Haya sawa unanuka.
Tunaosha deto toka kulipa.
Utachukua vipipi, utachukua deto, utachukua perfume. Haya sura utaitia nini hiyo? Beauty Plus utembei nayo mkononi. Oh, jamani, bora kunuka kuliko kuwa na sura personal. Sura yako iko tu personal kama mwalamia wa kivita. Mimi siwezi. Yaani sura yako unaijua wewe tu na Mungu wako. Sisi wengine wote hatuijui. Hatuijui. Nani anaijua? Anaijua aseme. Nani anaijua? Nani anaijua? Alafu sasa unamfutishana tishana maisha ya Dar es Salaam ya kufumbana midomo. Kuna Gigy mnaye kichwani. Naomba niwaahidi hivi. Yaani malalamiko yenu nimeyapata, sitobadilika kamwe. Malalamiko yenu yameshanifikia. Sijui nitamnyoosha, nitamuelekeza. Bwana hataelekezeka hata kidogo huyu. Yaani malalamiko yote yamefika, lakini wewe safari lazima nikuonyeshe kabisa kuna watoto wadogo wanakuzidi. Unajua nakuzidi. Yote tisa, mwanangu mimi kakataliwa, wewe umekataliwa na mume baby. Mume kaenda kule hana mwaka, kabaluza mitoto mizuri ngombe meupe. Yule kaka handsome wewe. Ah, Oya mzuri mrefu anasema basi tu ndio hivyo bwana we watu tu kashaoa, ila Abdulrazaki bwana we Mungu kiboko we, bwana Abdulrazaki anabaruza bwana we. Bwana hata mimi ningemwacha bwana Abdulrazaki, kila kijana wekewa naona ili jinamizi. Wewe unazalilisha tu, unaogopa kuzalilishwa, utazalilika tu. When you try to bull people they bull you back. Labda na wabulugi usiojua kubulu. Mimi bulu bulu mwenyewe bulu ule ng'ombe. Baby bull mwenye utaulasi wangu. Ha. Hivi kwanza birthday yako unaikumbuka? Maana ushindi kuzaliwa kesho asubuhi wewe. Maana kuna muda alikuwa eti kataa na mimi siku moja. Yaani huyu anapenda kujishindanisha na mimi, wewe unashindana na mimi. I have a sexy body, I have a beautiful face without any makeup. My hair is very nyigu lakini at least I can come live with it. Bro, unavaa wigi humu na miwani kama tunaongea na ninja. Are you ninja? Are you ninja? Are you jambazi? Be please find better, find better for me. Find better. Unataka kugombana na mimi? Find better glasses, find good makeup artist, find dental. Umeona meno? Haya meno mimi nimeweka, wanapanga, wanapangilia. Haya ni makosa ya wazazi wetu kutuweka mimeno imepandikizana, ila ukikua kuyaacha meno yamebebana kama vifusi ni makosa yako. Kapandikize meno. Usipandikize chuki, pandikiza meno. Ukitapandikiza meno kafanya na hair plant ili mawigi usiavalie mbele sana. Maana sisi tushakubaliana na makomo ya baba. Umeelewa? Eti nataka kufanya surgery niwe na kabodi kama kagigi shape, kagigi shape. Pale ulimuongelea nani? Babako mdogo. Kwa hiyo uongelee watu. Wewe ukitajwa jina lako unajikokota bipolar, anxiety, oh, diagnosis, the trauma, traumatize, kwenda huko. Kwenda huko mpumbavu mmoja. Sasa ulisema umetukana mwanzo. Mimi sasa hivi ndo nitakutukana. Alafu usiandike andike kama unaongea na mtoto wa miaka 2 wewe. Wewe usiandike kama unaongea na mtoto wa miaka 2, uongee na mtoto ambaye mdogo hapa. Mimi ni mtu mzima. Na hicho kiti, unajua wewe kwanza wewe ungedili na kwanza aliacha kazi, karudije kazini? Uache kazi unapakwenda. Uajiliwe hata na site wewe. Hata mtaani hapa kusema upewe kazi ya ulinzi uwezi. Sababu wewe uwezo kaamua kawafungia wote nje. Yaani ndo apewe mlinzi. Aweza akafunga geti naye akaondoka wote mkalala nje baby. So unajua mtu kama kichwa chake tayari unajua tunamjua. Ajali yake ya mwisho ile alopataga. Daktari alisema kabisa huku kuna muda kutakuwa kuna nyuzi and kuna upepo. So tunajua. Unakataa twende hospitali kabla ya mahakamani nikakupime. Kama uko sawa wewe akili. Muhimbili pale tu tukapime akili jamani. Si pale wanapima akili. Kama hujajikuta una akili 1% wewe. Mimi mwenyewe nina 2 at least. Wewe una asilimia theluthi. Huna. Hujui unachokifanya pia. Naomba nikusamee. Ila nikwambie kitu. Ungekuwa hutaki vita ungemweka mwanangu mbali na midomo yako na mityping yako. Na ungekuwa hutaki ungemweka baba mtoto wangu mbali na maisha yako. Yaani ungekuwa hutaki pia ungemtoa Lisa Lisa, maana Lisa Lisa ndo alikataliwa na bwana Stanford huko, mimi nikaja kuhadisiwa. Story imejirudia kwa mwanangu, wewe ni nani? Wewe ya kwako ambayo iko story ilonyooka, story yako uloitunga wewe ulioiandika kitabu iko wapi? Kwa nini yaani wewe kwa nini unapenda na ukatoka hapo ukapost mimi ni public toilet na ukaandika ni choo kinachotumika na kwenye nini? Alisemaje? Kwenye mikusanyiko, daladala, sokoni, stendi. Si unakumbuka? Kwa hiyo ulomuita hapo, mbona mimi sinuni? Wewe unanuna nini? Wewe ina maana moyo wako tissue, kitu tone tu unakuwa wipes unaloa eh? Una roho ndogo sana. Ukitaka kugombana na watu kama sisi, hakikisha daktari wako wa moyo yuko karibu. Therapist wako yuko kwenye simu. Alafu vidonge vyako vya ukichaa unakunywa huku unavitafuna, maana usitumie maji, utameza. Unahitaji ukitafune taratibu ili upate maneno yasikupatisha hasira. Sasa wewe, alafu nimechoka, acha kujiita diva, jiite Asha. Madiva they don't do this. Only divas in the world, shout out to divas, but you Asha. From today I call you Asha. Jina la dadangu wa kwanza, we Asha. Diva? Diva gani wewe? Diva. Madiva kutokea kwanza kucha zao tu, unajua huyu diva. Nywele tu baby hair hii imekunjwa baby, unasema huyu diva. Diva siwe kale ni Bujulu akawe huyu. Ah jamani. Madiva wasafi, wewe una eti kama eti unanuka nini? Diva. Wewe. Makeup ya kwanza yenyewe ni kulemba mimi kwenye maisha yako. Ugomvi wetu mimi na wewe unaujua. Haujaanza jana. Alafu sasa kwa polisi yupo utaniletea. Ma ushaniletea hadi kila wengine mpaka kwa marafiki zangu. Hivi unajua polisi uko wanatuma zamani na wanasheria kwa washikaji zangu. Sababu wenyewe bado wanakwambia huyu hayuna akili, kila mtu anampeleka polisi yetu na kesi zake. Kwanza wewe una makesi mengi. Kabla hujanipeleka mimi na mimi naenda kumzinda yule anayekudai kodi, maana yule mwenye nyumba pia mishoga yake. Hata hajaungua moto muongo anatafuta koni ya huruma, lipa kodi huko. Mimi sina hela ya kodi, kama tegemea huko kuna malipo. Mimi mnitie tu jela yangu.
Wakunidhamini wapo kibao. Nikishindwa sana mtamfuata pale kakaangu Saidi Lugumi Masaki. Ila wewe utaenda. Kwanza nikwambie kitu, wewe unajifanya unaijua sheria. Ngoja nikukumbushe, juzi nimetoka kupostiwa hapa. Mimi mwenyewe mwenye mtoto siruhusiwi kumposti mwanangu kama serikali haijaamua. Wewe umeenda kunipostia mwanangu kakataliwa na maneno yamekutoka na unamuongelea mwanangu mtoto wa Tanzania. Wewe hiyo sheria yako uliitunga, yangu mimi nimeiokota eh. Wewe njoo taratibu wewe. Ah, ongea na mimi usiongee na mwanangu. Alafu ukiona kunywa maji. Una mate kama yangu, kunywa maji. Yaani usifikiri nitamuonyesha. Unamuonyesha nani wakati hutaki kitu tukuone? Eti ana unajua hapo live wasemaje? Nitamuonyesha Gigi. Nionyeshe kwanza sura yako hapo. Tuone sura yako kwanza ndo tuone unaweza kunionyesha. Wewe mwenyewe hatukuoni, utamuonyeshaje mtu wakati wewe mwenyewe hatukuoni? Unaingia live hatukuoni, unasema utanionyesha, nionyesha nini mimi? Pua yako, matongotongo, kipilipili, manyonyo au nini? Eti ananitishia maisha, kumbe unaniogopa. Unaniogopa. Unakimbilia vyombo vya sheria, unataka ulindwe. Uonekane kama mimi ni nani? Kama mimi ni nini? Ni jasusi. Nitalika wewe bwana, hata unapokaa sijui na ninapajua pia baby. Hiyo nyumba mimi siwezi kukaa, si unajua? Nyumba ina magari mengi. Apartment. Kimambo, hebu njoo ni check mimi nimlipie kodi mwezi mmoja. Hizi stress hizi. Hizi stress Kimambo. Sio jana muita mwenye nyumba ya Diva. Kimambo, Kimambo, Kimambo. Hem, njoo nikupe hiyo hela. Njoo. Atachanganyikiwa huyu. Nasibu yuko Tanzania eh? Hayupo. Sa baby, ana madeni wewe dada, mimi namjua wewe. Kwanza Klaus kule, da Judith angesema hapa. Baby ni kiboko. Mpaka Sudi Brown alimkopa. Wakagombana na alikuwa mashoga. Yaani mimi baby dili na hawa, mimi nakufahamu wewe. Alafu mimi nakaaga tu kimya, alafu nina mafaili. Alafu katafuta watu muungane. Mwaka jana, mwaka gani ule? Mwaka juzi, mwaka jana. Alimchukua yule dada aitwa muuza nguo yule. Alimchukua Nifa, akamchukua yule mwenye mapande sita sijui ndo kina nani. Wakaanza kufanya interview, wananiongelea. Nikawaendea viral, sio shida zangu, acha kunifuatilia. Nakupeleka mahakamani. Mahakama. Wewe ushawahi kunipeleka mimi mahakamani? Kila siku mahakamani. Safari nataka twende mahakamani dadangu, akia Mungu babangu kafa sitaki kumuona na nikataka ulivyosema. Twende. Wallahi niko tayari. Yaani kama ulivyosema mimi nataka wallahi na pia nalamba hapa chini. Diva twende mahakamani. Mimi nimekuchoka, nataka tukasome huko kwenye kizimba. Nijue sura yako ni ipi. Tishana tishana unamtishana. Kwani mahakama ulisikia mahakama ni nini? Kwani wamewekewa nini panya pale wakalembao? Mahakama imewekwa sisi tukajue. Eh? Mahakama imewekwa tukajue sisi. Haki tuitambue, maana kuna muda vifungu tu vya sheria mtu huvijui na kazi ya kutoa, unatoa hukumu Instagram, unatoa tu hukumu Instagram, unalaumu laumu tu watu. Wewe unajipa mamlaka ya Mungu, wewe ni Mungu wewe. Umuogope hata Mungu wewe. Asinichoshe. Haya, hii ya mwisho. Sasa hivi ukija naomba unifuate nilipo. Kuna cyber. Cyber ukimtrack mtu, mimi nishai kwenda kufuatilia, kuna simu niliibiwa. Ni 150,000 unalipa serikali, watu wanaingiza namba kwenye system watanipata. Defender ukiweka mafuta ukisema ili nipate haraka, sababu serikali haiwekewi mafuta. Wewe kaeke ya kwako sasa ili mnifuate nilipo. Usinichoshe mimi. Yaani vya kuhitajika Central, vya kuhitajika wapi? We mama, mimi sitokuja. Si unanijua? Siji. Nifate. Ah, unichoshe mimi nioshe gari na crown size eti. Kwanza gari unalo? Gari lako liko wapi? Huyo hana hata gari. Bishana bishana watu wenye magari, tuna majukumu ya mafuta kila siku sheli. Wewe unajua maana service, unajua mafuta ya engine shilingi ngapi? Usiku mzima umekaa unaongea ongea huko ngenge usielala. Kwanza unajua huyu apatagi usingizi insomnia, kufanya kazi usiku mchezo. Usiku wake ni mchana. Mimi maji nimesemaje? Unatamani shepu yangu. Pastor Tony anapuliza gesi inajaa, atashinda kumpuliza Diva. Ajae apate shepu kagigi shepu. Eti shepu yake kama Kim Kardashian lakini anataka kagigi shepu. Pastor Tony jamani, kanisa lake liko wapi? Niende mimi nikamwombee. Apate kumpuliza yule. Au muke na kagigi shepu na wigi lake kabla shila kuoshia vyombo pale jikoni. Wewe anajua kununua mafuta. Ehe, nilivyotoka kufanya surgery alinipigia. Hello, umependeza mai. Nikamwambia asante. Na mimi tena hata ukija niambia asante. Ah, nakukubali sana Gigi ni mmoja hivi. Nikamwambia shilingi ngapi baby? Nikamwambia almost everything. 15 million. Si unajua tena. Umefanya nini? Umefanya lipo? Umefanya tummy tuck? Nikamwambia mimi nimefanya nini?
Vyote ila havijakaa kwa sababu daktari aliniambia ukitoka hapo usinywe pombe. Kwa sajali yangu mimi yayuka. Aamini. But you look very sexy. Haujaweka shape? Nikamwambia vyote niliweka vimea yayuka. Insiuka baby. Unajua mimi mtu ambaye ndio katoka nikaumwa. Maana ukitaka ukifanya surgery unabadilisha maisha. Pombe acha, sijui kuna vitu acha. Mimi ndugu yangu nikataze nini? Kwa sababu ya nini? Niwe na msabufa. Si kumsikiliza dokta. Vikayayuka kaona kwamba it's surgery shilingi ngapi? Wapo hapa Tanzania. Katoka hapo kaenda kufanya interview. Nataka kuona kagege shape. Tena nilimwambia eti nikienda na hela ndogo wanaweza kunifanyia sponsor nikawatangaza. Na hata kama matangazo yako nawe. Eti atangazo kwa makalio. Wewe naye utatangazwa kwa makalio. Huku ni.